Na leo kilichojili pale bungeni katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kutoka kwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Dr. Doto Biteko. Amesema kuwa mitambo 8 kati ya 9 ya kuzalisha umeme katika mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere JNHPP tayari imekabidhiwa kwa serikali baada ya kuweza kuwashwa, na hivyo imebakia mashine moja tu ambayo itakuwa tayari mwishoni mwa mwezi Februari mwaka huu. Na aidha, Dr. Biteko ametaja ongezeko la wadau ambao wako tayari kwa ajili ya kuboresha upatikanaji wa umeme Afrika na kupelekea Benki ya Dunia kutoa ahadi ya dola za Marekani bilioni 22. Benki ya Maendeleo pia ya Afrika AFDB imeweza kutoa dola bilioni 18.2, lakini Benki ya Maendeleo ya Kiislamu imetoa dola bilioni 2.7, huku Benki ya Maendeleo ya Asia imeweza kutoa dola bilioni 1.5, pasipo kusahau Benki ya Maendeleo ya Ufaransa imeweza kutoa dola bilioni 1 na wafadhili wengine lukuki. Sasa Dr. Biteko ameyasema hayo jijini Dodoma. Mimi ni Musa Kizuri na hii ni Kizuri Digital.